Naamini kwamba huwezi kwenda peke yako, lazima uongozane pia na wasanii ambao watakubackup.
Ni kweli kwa sababu naishi na watu vizuri na nawaheshimu kaka zangu na watu mbalimbali. Hiyo siku nitakuwa na wasanii kadhaa ambao nitaenda nao, wataweza kupata kuona nilipozaliwa, wataweza kupata kuona hilo pori ambalo nililokuwa nalinda mpunga ambao mpaka simba akapita. Watu wanabisha sana hilo jambo, wataweza kujionea wenyewe.
Ulikuwa unawinda sana swala, ugomvi, vitu vingi.
Lakini pia wataweza kuona nilipoanza kusoma chekechea na watu ambao niliweza kucheza nao, wataweza kuipata historia nzuri ya Chino. So nilitamani kwenda na marafiki zangu na kaka zangu, na nafasi ipo kwa watu binafsi ambao sio wasanii, lakini kwa baadhi ya wasanii tayari ipo watu nilio invite, na muda ukifika maalum watawaona. Lakini leo tupo kwa ajili ya kuzindua tarehe na kujua jina la show na siku ya show na vitu vingine.
Zimebaki siku 16 tu, tunapataje tiketi kwa wale ambao tunataka kufika kwenye show?
Sawa, brother aliuliza.
Maelekezo ya tiketi na vitu vingine, na ndio maana umeona Brother Doto yuko hapa na management kwa ujumla iko hapa kwa ajili ya kutoa details ya hivyo vitu vyote. So hivyo vitu zitatolewa na management, muongozo na vitu vyote, na haitakuwa shida, watu watapata utaratibu wote mpaka siku ya usafiri, ya kusafiri na kila kitu. Yeah.
Sawa. EP ya Sumu Chino itakuwa na ngoma ngapi?
Pia Sumu ina ngoma 6, lakini itakuwa na bonus track moja.
Sawa.
Yeah.
Inawezekana mashabiki wako wakajiuliza tangu upate jina la Sumu watakuwa sawa kurelate na story ya Marioo kwamba ulimwekea sumu na wewe kuwa na EP yako hiyo sumu.
Sidhani kama ipo sana huko kwa sababu watu wanajua
Niko na Chino hapa.
hamna kitu kama hicho ambacho kimewahi kutokea. Sisi ni familia na tupo katika kuongelea mziki, na hiyo Sumu haina maana kabisa na huko. Sumu ina maana ya EP, ambayo EP ngoma ambazo ziko humo ni ngoma kali ambazo huwezi kusema ngoma kali, zimezipitiliza kwenye ukali.
Kwa maneno ya mjini ndio unasema sumu kali.
Ngoma sumu, yani hizo ngoma ni sumu.
Una akili sana mdogo wangu. Very good.
Sumu ni kitu cha mwisho ambacho noma, au sio bwana?
Very good. Very good. Una akili sana.
So that's why tukaweka jina Sumu, na watu wataona sumu ambazo ziko ndani humo.
Sawa. Yaani hata gari yako ukinunua mpya unaisifia, ai gari sumu kali sana.
Nisielezee sana.
Chino, mara kadhaa tumeona Marioo anafanya pati zake, wewe pia unafanya pati zako. Hatumuoni Marioo akija kwenye pati zako, lakini wewe hatukuoni ukienda kwenye pati za Marioo. Mnatuambia mko sawa, lakini kwenye macho ya mbali tunaona kama jamaa huenda kuna vitu ambavyo vinaendelea sisi hatuvijui, na mashabiki zenu pia wanatamani muwe sawa, wanatamani pia umuone Marioo akiongozana nawe kwenda Ifakara.
First yupo. Maana sikutaka kumtaja, maana umebidi nianze kuzitaja invited.
Ilikuwa kama surprise.
Ilikuwa surprise hiyo.
Wanahabari.
First yupo.
Ah, jamani mnapenda chokochoko.
Lakini pili
Huyu hawezi kugombana na mtu, huyu ana adabu.
sidhani kama una utafiti maalum kwa sababu nimehusika kwenye
Invest, kumbe kama mimi invest.
event.
Unanichekaga Chino, umeona? Turudi tena shule, ada nilokulipia kumbe unanidhulumu.
Nipo kwenye event nyingi za my brother, my boss Marioo.
Invest.
Kama ulikuwepo mwaka jana kwenye birthday yake nipo. Mwaka juzi nipo, lakini pia brother yangu Jaiva karibu ya show zote nipo. Sasa sijajua event ipi ambayo wewe unaisema ambayo mimi sikuwepo.
Kazindua album juzi hatujakuona.
Sasa ungesema sasa Chino sijakuona kwenye album tu, lakini zingine zote au sio?
Alikuwa Kenya.
Unakuwepo, tunakuona. Au waandishi wa habari naogopa si usikie.
Kweli, alikuwa Kenya mdogo wangu, alikuwa Nairobi.
Na kuepuge 100%, ila tu hii event ya juzi.
Hivi, mmeamini leo? Hivi. Siko peke yangu. Chino, koti lake kama Papa Wemba.
Event ya juzi ndio sijakuwepo kwa sababu maalum. Nilikuwa Nairobi katika matembezi ya kumalizia EP yangu na kuifanya EP yangu iweze kuwa nzito kidogo na kubwa. So nilikuwepo kule kikazi na nilitamani kurudi. Nyenyewe mnajua sasa hivi ni Disemba, watu wanasafiri kila siku kwenda na kurudi. Nilikosa tiketi ya muda maalum wa siku ya kufika kwa sababu kipindi nasafiri sikuwa na taarifa za Siku gani ya album itafanyika event ya album, au sio? Kwa hiyo hiyo ndio sababu pekee ambayo nikanifanya nikakosekana ile siku, kwa kukosa tiketi, kwa kukosa nafasi ya kuwahi, lakini niliposti kwa kushukuru na uliona ngoma yangu ikipigwa pale na my brother akiruka nayo. Kwa hiyo niwaombe muendelee kusapoti upendo, muendelee kusapoti umoja, kwa sababu mimi mpaka kufika hapa sikufika kwa sababu ya ugomvi, sikufika kwa sababu ya bifu, sikufika kwa sababu ya kukompea na mtu yoyote. Na ukitoa kwenye mziki, hata nilivyokuwa dansa, sikuwa dansa bora wa kipindi hichi kwa sababu ya kugombana na mtu au kubatwa na mtu. Nilikuwa dansa bora kwa sababu ya kuheshimu mchango wa kaka zangu ambao wakina Brother Msami, Makomando, Moze Yobo na watu wengine kwa dhati kutoka moyoni, kwamba wao ni watu ambao wenye mchango na wameweza kuipigania sana hii industry, bila kumsahau kaka yetu Super Nyamwela. Wameipigania kwa kiasi kikubwa hii event ya dance, au sio bwana? Na tumeweza sisi kukua na kupata nafasi, kupewa nafasi kupitia nguvu zao. So heshima yangu kwao ni kubwa sana, na kitu walichokifanya wao mimi siwezi kukifanya, ni kikubwa. Wameweza kutengeneza barabara nzuri ambayo sisi leo hii inanifanya nimekuwa Chino huyu, na mimi pia nimeweza kutengeneza kwa urahisi kwa vijana wengine, au sio? Kwa hiyo siamini kwenye kugombana au ku nini wenyewe wanasema kubato, kushindana ndio uweze kuvuka. Huo ni uongo mkubwa sana.
Sawa.
Okay, sawa Chino, samani Ahmed.
Okay, uko na Trace hapa, sijajua.
Tumeona bodyguard ambaye pia sasa hivi unafanya naye kazi akiwa kwa Marioo.
Yeah.
Na before that wewe ulikuwa na bodyguard mwingine. Na wakati tumeenda Nairobi ndio ilikuwa mara ya kwanza kumuona Jimmy unafanya naye kazi.
Yeah.
Imekuwaje Chino tena? Umemhamisha ni?
Sisi ni familia, tunapeana watu wa kwenye familia kwa sababu tuna maisha yetu. Unajua maisha ni siri. Maisha ya familia ya Brother Doto mimi siwezi kuyajua. Wanakuwa na vikao vyao vya familia, wanakuwa ya nini, na hata vikao vyao mtu baki, mimi siwezi kwenda katika vikao vyao. Kwa hiyo hii ni familia, siwezi kuwa na bodyguard mwingine nje ya familia. That's why umemwona Brother Jimmy yuko hapa, na ndio maana umeona mimi kuna DJ wangu yuko kule ambaye kwa DJ wangu wa kwanza, na nikawa na DJ mwingine DJ Waya, lakini pia rafiki zangu wote wakina Posh, Papi wote wako kule. Kwa hiyo ni familia, tunaishi wenyewe kwa wenyewe.
Yaani unamhitaji unamuita jump jump no position. Yaani tuna bad, hatutupani.
Jimmy huku kiroho safi, sio?
Sasa yuko na mfalme hapa, the big boss.
No, tunataka tusikie anasemaje.
Jimmy katakata na kesho kutwa enda kupewa Mazda milioni 35 na tajiri. Ongea Jimmy.
Makofi jamani.
Makofi.
Hiyo katoa siri, haikuwa katika kuisema hapa.
Tajiri hataki mchezo.
Ilikuwa na siku yake maalum.
Jamani, tunakaribisha swali moja la mwisho kwa sababu tuna ratiba kidogo endelevu baada ya hapa. Kwa hiyo tuna swali moja lakini top maybe mawili ya mwisho.
Sawa, kutokana na album ya hii EP ya Chino ina bonus track, pengine na sisi tupata bonus ya maswali pia. Uko na Trace hapo kwenye meza, mmetoa kazi pia, pengine tunashangazwa kumuona hapa.
Yeah. Yeah.
Sijajua ni part of One Man Gang au
Hii naomba niiseme kwa mara ya kwanza. Treasure ni msanii mkali. Watu wengi wakimwangalia wanaona kama mtoto wa kishua, lakini huyo sio mtoto wa kishua. Ni mwana ambaye ana haso, familia yake inamtegemea, ana ndugu zake wanamtegemea, na kitu yeye mwenyewe anachokitegemea ni mziki kuweza kumfikisha pale ambapo anataka na kukamilisha malengo yake. So mimi nikiwa kama mtoto wa mtaani hustler, aliweza kuja tukaweza kukaa pamoja kwa vile ambavyo tumefanya kazi 2 3 4, nikaona ana uwezo mkubwa, ikabidi nimuulize anafanyaje kazi, au sio? Baadaye nikaona naweza kufanya naye kazi, so naweza kusema rasmi, japokuwa hatujamtangaza rasmi, ila naweza kusema kwa kukujibu wewe, Treasure yuko One Man Gang, na katika hii EP ameplay part kubwa pia kuweza kukamilika kwa kushirikiana kwenye ngoma mbalimbali. Ndio msanii pekee ambaye kwenye hii EP kashirikishwa mara nyingi, au sio bwana? Kwa ajili ya kuendeleza mziki mzuri, kwa ajili ya kunyanyuana sisi wenyewe wenyewe kwa wenyewe maskini.
Simama Tezi, wewe mtoto wa kishua simama.
Yeah, makofi kwa. Yeah.
Okay, Chino, mimi hapa.
Swali la mwisho jamani. Okay.
Okay, Chino ndo umekuwa msanii wa kwanza kufanya EP kwenye venue ya uwanja wa
Wewe Kipingu.
Yeah.
Kwa wewe, what you feel kwa kufanya event kubwa kama uwanja wa CCM?
Niko hapa nani Serena hapa, niko na Chino na kikao ndo natoka. Tayari hela zote ninazo. Nayo kwenye gari.
Kwanza nina furaha kubwa sana na ni kitu ambacho nilikuwa nakiota miaka mingi kabla hata sijaanza kufanya muziki, kwa kuweza siku moja kuheshimisha eneo langu na mkoa wangu wa Morogoro, au sio?
Haya.
So ninao furaha kubwa kwanza kuweza kukamilika, kupewa ushirikiano na wakuu wa wilaya, mbunge wangu, serikali yangu, na hizi sifa nitazipeleka moja kwa moja kwa mama yangu, mama yetu kipenzi, Mama Samia, Dr. Samia Suluhu.
Kizimkazi.
Tunamwombea Mungu aweze kumpa afya njema na baraka na busara na maisha marefu, kwa sababu bila yeye pengine mimi ingekuwa ngumu kuweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kufanya hiyo show yangu hiyo sehemu na kufanya hii event na kufurahi na ndugu zangu.
Maisha marefu.
So nashukuru ushirikiano mkubwa niliopewa na viongozi wangu wa wilayani kwangu Ifakara, lakini watu wangu, mimi ndo mfalme ambaye nakubalika kwetu. Kwa kuhitimisha maneno, mtaona hiyo tarehe 28, na kama kutakuwa na baadhi ya waandishi wa habari ambao watatangulia kule, wataona the way ambavyo wilaya yangu na mkoa wangu wa Morogoro unanipenda na kunisapoti kwa mikono miwili na kwa upendo wote kwa kile ambacho nakifanya na kuendelea kunipa nguvu niendelee kusonga mbele zaidi. So nashukuru na nafurahi sana, ninayo furaha ambayo haielezeki kiukweli. Natamani hata ungejua jinsi ambavyo niko na furaha kutokana na hiyo siku na hiyo nafasi. Kwa hiyo ni waase wale watu wote ambao wametoka Ifakara ambao wako hapa Dar es Salaam wajue tarehe 27 au 26 au 25 tunaanza safari ya kwenda nyumbani Morogoro Ifakara, au sio? Kuweza kufurahi pamoja siku ya tarehe 28. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa na naamini hiyo siku nitakusanyika na ndugu zangu wote, tutafurahi pamoja.
Yaani wote hata wana habari tunakualikeni. Kama hamna usafiri upo, The Big Boss yupo, Malenji yapo. Hey, we nani?
Swali lingine la bonus?
Nina.
Okay, bonus limetoka kwa ndugu zetu madereva hapa.
Haya.
Nimesema nao nafuatilia mangoma yao kwenye hili.
Yeah.
Chino, una magari mengi sasa hivi na mazuri mashallah kwenye hilo.
Asante sana.
Wale madereva ambao umewaajiri permanent wafanyakazi wako ama Chino utakuwa una
No.
Sasa kama mtu anamiliki renji milioni 250, tajiri dereva lazima aajiriwe, hamna kibarua.
okay.
Ina maana akigonga gari lina bima naye analipwa dereva. Pate ajali analipwa. Wewe umesoma wapi?
Madereva mimi niwaulizie ile magari.
Madereva wanalipwa vizuri.
Okay.
Sasa Jimmy angekuja huku.
Naomba nikuulize kitu kimoja. Naomba nikujibu. Naomba nikujibu kwa ufasaha kakaangu. Mimi nafuata nyayo za watu ambao wanafanya vizuri na kaka zetu ambao wametutangulia. Ukimwangalia Blaza Alikiba ana redio ambayo imeajiri vijana wengi ikiwemo rafiki yangu Wayan, alikuwa ni dansa, tukaanza kushutiana mitaani mitaani, lakini leo namuona yuko Crown FM anasaidia pale vitu viwili vitatu, anapata riziki yake. Kwa hiyo ni baraka, najifunza kutoka kitu kutoka kwake. Lakini pia kakaangu, my brother Diamond Platnumz, unaona una ofisi pale kubwa redio Wasafi Festival imeweza kuajiri vijana wengi, ukichanganya rafiki zetu pia LYD. So mimi najifunza kupitia kwao, na mimi naajiri maskini wenzangu ambao madereva ambao tuko pamoja na wanalipwa, wakina Bichuka au sio, kaka Saidi na watu wengine mbalimbali ambao wote wapo wana Man Gang kwa ajili ya kuhakikisha tuko salama na kila tunapoenda pia kuna kuwa salama. Yeah.
Chino, swali la mwisho, umewapongeza watu wengi sana ambao wameshiriki kwenye kuandaa EP yako, umeshukuru kwa kila kitu.
Nisubiri ndo naingia.
Nilifanya interview na Chesco.
Ndo naingia nakuja.
Chesco aliwahi kuniambia kwamba kwenye wimbo wako wa Bongo, kama sijakosea, kuna vitu vingi sana vilitokea mpaka yeye hawakumlipa na wengine walikuwa pale hawakulipwa.
Yep.
Even Dono magari ambayo ulimzawadia haikuwa kwa. Kuna ukweli gani kuhusiana na haya, lakini pia unaweza ukaweka sawa ili watu wafahamu, kwa sababu mashabiki zako wanataka kufahamu sana kuhusu kile ambacho.
Nenda pale studio pale. Agiza Savana. Tunakununua mbuzi.
Swali lako zuri, lakini no comment. Lakini ukitaka kupata jibu ya hilo utaliona soon. Soon utaliona. Fuatilia akaunti ya Chesco Msafi, fuatilia akaunti ya Chino Wanaman, fuatilia akaunti zetu kwa ajili ya kupata details zote na utapata majibu ya hilo swali lako.
Jamani, kinachofuata sasa tupige picha and then tufunge rasmi press conference.
Mia yangu hiyo. Kuna mtu akawa anambonyeza mwenzie.
Tufunge rasmi.